Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena ni siku nyingine adhim, tumekutana hapa katika kikao chetu hiki kitukufu kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sote tunafahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria sisi wanaume katika dini yetu ya Kiislamu kuoa zaidi ya mke mmoja. Hii ni kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa hikma zake Allah ni kuzuia zinaa, ni kuzuia kukithiri kwa watoto wa zinaa, ni kuzuia vile vile wanawake kudharaulika na kukejelika, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume katika maumbile na nidhamu ya dunia inavyokwenda. Kwa hivyo mwanamume wa Kiislamu mwenye uwezo ameruhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala awastiri Waislamu wenzio wa kike, awe na wawili au watatu au wanne, atakuwa amestiri sehemu kubwa katika jamii ya Kiislamu. Hizi ni hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutuwekea sisi sheria ya kuongeza mke zaidi ya mmoja kwa yule ambaye ataweza kutimiza sharti la uadilifu na ataweza kuhudumia baadhi ya haja za muhimu za wale wanawake. Sasa katika maajabu ambayo utayasikia duniani wewe ni haya maajabu kutoka kwa shekhe huyu wa Kishia. Hebu tumsikize anasemaje, halafu tuone insha Allah Taala tunalitibu vipi gonjwa hili ambalo limeanza kutambaa katika jamii za Waislamu na masikio vile vile ya Waislamu. Anasema hivi shekhe huyu wa Kishia.
Mimi nitawapa mfano mmoja bila kufasiri leo, nendani mkafanye utafiti yani. Sote sisi hapa huzungumza masala Uislamu halalisha kuoa wake wawili na watatu na wanne. Ndivyo mnavyoamini ama sivyo? Ha? Kuna sharti yoyote ya kuoa mke wa pili? Si mpaka tu uwe na uweze tu, sio? Kuna nyingine? Mimi nitawaambia leo hamwezi kuoa. Na kwa aya ya Qur'an. Qur'ani imewaruhusu peke yake kuoa wake wawili wenye mayatima ambao hawana msaidizi wa kuwalea.
Hii nukta ni muhimu sana, naomba tuisikize tena kwa mara ya pili kwa sababu hii insha Allah ndio tutaanza kuijibu nukta ya msingi sana. Anasemaje huyu?
Qur'ani imewaruhusu peke yake kuoa wake wawili wenye mayatima ambao hawana msaidizi wa kuwalea. Anenda kaizengei hayo ifasiri umpate hafidha akutoe kwenye mtego huu. Anena ile aya kabla ya kunena fanki, usoma pale fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Lakini rudia nyuma ala unene ustadh. Fa in khiftum alla ta'dilu alla tuqsitu, sio fil yatama. Kabla ya khiftu ya kule kuna khiftu ya huku mwanzo ya aya, mukicha mutashindwa kufanya uadilifu kwa mayatima, hapo fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum, ya pili, alla ta'dilu. Mimi naitaka hii ya kwanza sharti, faman kana maridhan au ala, ndio uruhusiwa kula. Ama uruhusiwa kula yoyote? Aruhusiwa kula Ramadhani ni nani? Ni ima awe maridh au ala. Kwa hivyo aruhusiwa kuoa wake wawili yoyote, ama ni mwenye mayatima? Ha? Taratibuni zataka aya kupekuliwa hizi. Nenda ukasome hii aya, mazingira yake, sababu nuzuli ilikuwa ni gani, riwayat zasemaje, na si kwamba wanazuoni hawakuyaona haya neno mimi, wameyaona wameyajibu kabla mimi siyazawa.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh anatuambia twende tukaangalie aya, tuangalie sababu nuzuli, wanazuoni wamesemaje, halafu baadaye tupate jawabu. Je, ni kweli haruhusiwi Muislamu kuongeza mke wa pili au watatu au wanne isipokuwa kwa sharti la kuwa yeye kwanza awe na mayatima anawalea, wale mayatima wamshinde na awe hana msaidizi. Hapo sasa ndiyo atoke ende akaongeze mke wa pili au watatu au wanne. Je, Vitabu vya tafsiri vya Kishia vinatueleza hivi ama vinaelezaje katika vitabu vinavyotegemewa vya Mashia kabla vitabu vyetu sisi Waislamu? Anasema hivi mwanachuoni huyu katika kitabu cha Kishia kinachoitwa As-Safi fi Tafsiri al-Quran. Ni kitabu kinachotegemewa katika swafu za Mashia. Anasema kuhusiana na hii aya ya Qur'ani, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, ikiwa mtahofia kwamba hamtowafanyia haki na uadilifu mayatima, basi acheni mayatima, nendeni mukaoe wanawake wazuri wanaokupendezekeeni wasiokuwa mayatima. Aya inazungumzia hivyo. Sasa kitabu hiki cha Kishia ukishuka chini katika ukurasa nambari 185 anasema qila, wamesema wanaovyuoni wa Kishia, yaani hii aya inamaanisha in khiftum alla ta'dilu, ikiwa nyinyi wanaume mutahofia hamtofanya uadilifu. Hamtofanya uadilifu kwa nani? Fi yatama nisai idha tazawwajtum bihinna, kwa mayatima wa kike. Neno hili annisai halitumiki isipokuwa kwa watu wazima ambao tayari wanahesabika hawa ni watu wazima. Kwa hivyo hii aya hapa anavyoeleza mwanachuoni huyu wa Kishia haihusiani na mtu wa kiume anaelea mayatima wakamshinda. Inahusiana na mwanamume aliyetaka kumuoa yatima. Aliyetaka kumuoa yatima. Sikiza vizuri, ikiwa mutahofia kwamba hamtowafanyia uadilifu, nani hao? Fi yatama nisai, mayatima wa kike ambao ni wakuru. Fa idha tazawwajtum bihinna, pindi mutakapowaoa. Sio masala ya kulea, ushamuoa au unataka kumuoa ukahofia huyu mimi sitomfanyia uadilifu, kwa sababu yatima mara nyingi huonewa. Ikiwa hutomfanyia uadilifu na unaogopa hivyo, Allah anasema, yani mwanachuoni huyu anasema fatazawwaju ma taba lakum min ghairihinna, basi nendeni mukaoe wanawake wengine munaowapenda wasiokuwa hao mayatima. Kwa hivyo ishu hapa ni kuoa, nioe yatima au nioe asiyokuwa yatima? Jawabu la Allah, kama unahofia yatima hutomfanyia uadilifu, acha yatima, nenda kamuoe asiyekuwa yatima umpendaye, ili uishi naye vizuri kwa uadilifu, kwa sababu yesi yatima hutomuonea. Hiyo ndiyo aya na haya ndiyo maelezo ya kitabu cha Kishia. Anasema mshia huyu, idh, kwani kana rajulu, zamani ilikuwa mwanamume, yajidu yatimatan dhata malin wa jamalin, anaweza akampata yatima, yatima yule ana mali na yatima yule ana uzuri. Sasa huyu mwanamume huyu akishakumpenda yule mwanamke, fayatazawajuha dhinnan biha, anakwenda kumuoa yule mwanamke kwa kuifanyia pupa na kuifanyia tamaa ile mali aliyonayo. Huyu ni yatima huyu, hana vya kunikwepa mimi, huyu yatima hana baba hana mama. Kwa hivyo mimi nikimuoa ile mali mimi nitaipata tu. Sikiza vizuri, anasema farubama, basi wakati mwingine hutokezea yajtamiu indahu minhunna adadun, wakati mwingine inatokezea mwanamume mmoja anakusanya kwake yeye idadi kubwa ya mayatima. Yatima huyu kamuoa, yatima huyu kamuoa, yatima huyu kamuoa. Anao mayatima wengi kwa sababu ana tamaa ya zile mali zao. Anasema wala yaqdiru ala alqiyami bihuquqihinna, na huyu mwanamme wala hawezi kusimamia haki za mayatima wale, anawakusanya kwa tamaa zake tu, lakini si kwamba ana tamaa au ana ari ya kuwafanyia uadilifu. Ni mayatima, na mayatima mara nyingi huonewa. Sasa mwanachuoni huyu katika kitabu As-Safi aeleza sababu tofauti na aya anayotueleza Idarusi huyu kwamba hii aya yazungumzia ukitaka kuoa mke wa pili sharti wewe uwe na mayatima unawalea, ushindwe kuwalea ndo ende ukatafute msaada kwa kuongeza mke wa pili. Hicho ni kitu mbali. Huyu shekhe wa Kishia hapa anasema masala hapa ni chaguo, nioe yatima au nisioe yatima. Aya ya Qur'ani inasema usimuoe yatima kama hutomfanyia uadilifu. Kaoe mwanamke mwingine unayempenda, tena oa wawili, watatu, wanne. Na hao pia ambao si mayatima, In khiftum alla taadilu, mukihofia hamwezi kuwafanyia uadilifu pia, basi fawahidatan, oeni mwanamke mmoja.
Mimi nitawaambia leo hamwezi kuoa, na kwa aya ya Qur'ani. Qur'ani imewaruhusu peke yake kuoa wake wawili wenye mayatima ambao hawana msaidizi wa kuwalea.
Sasa hii tafsiri ya Kishia hapa haisemi hivyo. Hii tafsiri ya Kishia hapa inasema kwamba anayetaka kuoa akahofia hawezi kufanya uadilifu kumwoa yatima, basi aoe mwanamke mwingine. Basi hiyo ndo kesi iko hivyo. Huyu shekhe wa Kishia anasema hivi, sikiza maneno ya shekhe wa Kishia.
Taratibuni, zataka aya kupekuliwa hizi. Nenda ukasome hii aya, mazingira yake, sababu nuzuli ilikuwa ni gani, riwayat zasemaje, na si kwamba wanazuoni hawakuyaona haya neno mimi, wameyaona wameyajibu kabla mimi siyazawa.
Tayib. Sasa tunaondoka katika tafsir as-Safi, tunakwenda katika tafsirul Qummi ya huyu bwana anaitwa Al-Qummi. Anasemaje kuhusiana na aya? Je, hii aya inazungumzia mtu mwenye mayatima akashindwa kuwalea, hana msaidizi, ndo anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja? Hii aya yazungumzia hivyo au aya hii yazungumzia vingine kinyume na hivyo? Mshia huyu Al-Qummi, mwanachuoni karne ya 3 sijui karne ya 4 huko zamani kabisa, anasema hivi: wa amma qawluhu, ama hii kauli ya Allah aliposema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Kauli hii qala, amesema nazalat ma'a qawlihi ta'ala, imeshuka pamoja na kauli ya Allah mtukufu, wayastaftunaka fin nisa'i, ewe mtume wangu Muhammad, wanakuja hawa watu kukuuliza wewe maswali yao kuhusu wanawake wa kuoa. Wanawake wa kuoa, si kulea mayatima, wanawake wa kuoa. Ndio swali lilikuja hivyo. Qul, Muhammad, waambie hao wanaokuja kukuuliza, Allahu yuftikum fihinna wama yutla alaikum fil kitabi, Allah anakujibuni kuhusiana na hayo maswali yenu na yale yaliyoteremshwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, mtapata jawabu la kukutoshelezeni. Nini Mwenyezi Mungu anajibu? Kuwajibu waliokuja kumuuliza mtume kuhusu kuoa wanawake. Kuoa sio kulea, kuoa. Je, tuoe mayatima au tusioe? Maswali yanakuja hivyo. Mwenyezi Mungu anajibu, anasema fi yatama nisaa illati, kuhusiana na mayatima wa kike ambao la tuutunahunna, nyinyi hamuwapatii, hamuwapi ma kutiba lahunna, kile ambacho kimefaradhishwa kwao wao kipatikane. Hamuwapi mahari, wakati mwingine hamuwapi haki zao mayatima wa kike. Na mayatima hao wa kike watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi munapenda na munatamani kuwaoa. Kwa hivyo ishu hapa ni mwanamume anataka kumuoa. Ndo Sheikh wa Kishia anasema aya hii ndo inaungana na aya ile mathna wa thulatha wa ruba. Ni sharti kwanza iwe mwanamume anataka kumuoa yule yatima. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi wanaume mwapendelea na mwatamani kuwaoa wanawake wale. Basi kama nyinyi mwataka kuwaoa hao wanawake na hamuwapatii kile walichofaradhishiwa kupatiwa, kwa mfano mahari, yani mnawadhulumu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, basi acheni kuoa mayatima, kaoeni wanawake wengine ambao mnawapenda, wakiwa wawili, wakiwa ni watatu, wakiwa ni wanne. Sasa shekhe huyu anasema hivi, fanisfu ayati fi awwali sura, nusu ya hii aya iko mwanzo wa suratu Nisai, wa nisfuha ala ra'si al-120 aya, na nusu nyingine iko kwenye aya 120 na huko. Wadhalika annahum kanu la yastahilluna an yatazawwaju yatimatan qad rabbawha fasalu rasula sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Na hii ni kwa sababu wao walikuwa hawaoni kwamba ni halali mwanamume kumuoa yatima ambaye amemlea mwenyewe. Ishu hapa ni kumuoa yule yatima yule anataka kumuoa. Kwa hivyo walikuwa wanaona kwamba sio halali. Wakatoka wakaenda wakamuuliza Mtume, je, inafaa sisi kuwaoa mayatima ambao tumewalea wenyewe? Na walikuwa wanatamani kuwaoa kwa sababu ya zile mali zao walizokuwa nazo wale mayatima. Kwa hivyo ukiangalia kitabu hiki nacho Kinatupatia sababu ya kuteremka hii aya kwa uwazi kabisa, tofauti na anavyoeleza Idarusi kwamba eti mpaka ushindwe kuwalea wale mayatima ndo uende ukaogoe. Hapana, sio kweli. Sasa tukiondoka katika kitabu hiki Tafsirul Qummi, namalizia darsa yangu kwa kukupeleka kwenye fatawa za Samahat As-Sayyid As-Sistani, Ahkamu Zawaji Daim, Ahkamu Taaddud Zawjat. Hii hapa unaiona hii ni fatwa. Sasa tunakwenda kuangalia fatwa za mwanachuoni wa Kishia anaitwa Sayyid Sistani. Wanamtegemea sana huyu Mashia katika hukumu za ndoa ya kudumu na hukumu za kuongeza wake. Aulizwa Asistani anasema, halil aslu fil islami taaddud, je, asili katika Uislamu ni kuongeza wake? Am atafarrud fi zawaji, au mtu kubakia na mke mmoja tu? Ipi asili? Wama dalilu ala wama dalilu hadha au dhaka min ayati llahi azza wa jalla au alhadithi sharif. Na kama dalili, kama asili ni kuongeza wake, dalili yake ni ipi? Na kama asili ni kubakia na mke mmoja, pia dalili yake ni ipi? Anasema hivi, aljawabu laisa lahu aslun, anasema hakuna asili yoyote. Fayajuzu taaddudu wa yajuzu aliktifa wahida. Shekhe huyu wa Kishia anasema inajuzu kuongeza wake wengi na inajuzu kubakia na mke mmoja. Waqad sarraha bidhalika alquranu alkarim, na Qur'ani imeweka wazi kwenye hilo. Hakuna sharti hapa, asema hivi inajuzu na hivi inajuzu, zote ni sawa tu. Asema sharti iliyoweka Qur'ani, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkihofia kwamba hamtowafanyia uadilifu mayatima mkiwaoa, fankihu ma taba lakum minan nisa, basi kaoweni wanawake wengine ambao mtawapenda. Mathna wa thulatha wa rubaa, tena oweni wawili au watatu wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na mkihofia hao wasiokuwa mayatima pia hamtowafanyia uadilifu, basi oweni mwanamke mmoja. Kwa hivyo jawabu la Asistani hapa anasema hakuna asili kwamba ni lazima wana uongeze wake au ni lazima ubaki na mke mmoja, utakavyo wewe fanya. Asistani katika fatwa ya pili ameulizwa, kam min alkhulafai rashidin wasahaba taaddadat zawjatuhum, ni wangapi katika makhalifa na maswahaba ambao walikuwa na wake wengi? Wa kam minhum iktafa biwahida, na ni wangapi katika maswahaba wametosheka na mke mmoja? Umefahamu swali? Sikiza jawabu. Anasema la athara lahu lidhalika, hakuna athari tulizopokea katika jambo hilo. Yani asema hakuna athari yoyote ya kulijua hilo. La athara lahu lidhalik, hakuna athari yoyote ukijua sahaba gani kawa wake wengi, sahaba gani kawa mke mmoja. Shia anasema hakuna athari yoyote utakayopata we kujua hivyo. Anasema baada tasrihi alkitabi alaziz, baada ya Qur'ani kusha kukuwekea we wazi, maa anna alghaliba, pamoja na kwamba mara nyingi ilikuwa fil qudama, kwa watu waliotangulia nyuma, mara nyingi walikuwa huwa taaddudu zawjati, walikuwa wanaoa wake wengi, kama huwa madhkurun fi tarikhi, kama ilo jambo lilivyotajwa katika tarehe. Sasa hapa pointi ya msingi katika fatwa hii ni kwamba Shia huyu anasema hakuna athari yoyote utakayopata we kujua alioa wake wangapi. Wewe baada tasrihi alkitabi alaziz, baada ya Qur'ani ishakuwekea wazi, ukitaka oa, kama fatwa ya mwanzo iliyowekwa kwa mwanzo. Fatwa ya mwisho ambayo tunaisoma hapa, ili swali ni refu, sitolisoma lote hili, mimi nitasoma jawabu tu. Almuhimu hapa masala ni masala ya kuoa yani. Anajibu anasema Asistani huyu, yajuzu taaddudu zawaji lirrajuli, inajuzu mwanamume kuoa wake wengi. Shia huyu, ila arbaa, mpaka kufikia wanawake wanne. Wala yaktadi bishai'i wala yataqayyadu bishai'in, wala hili jambo halifungamanishwi na sharti lolote. Shia huyu sio Wahabi. Shia anasema wala yutaqayyadu bishai'in, wala haifungamanishwi na sharti lolote, illa bi an ya'dila bainahunna, isipokuwa anatakiwa afanye uadilifu tu baina yao. Hakuna sharti kwamba lazima uwe na mayatima unawalea, ushindwe kuwalea ndo ende ukapate msaada, hilo sharti halipo. Anayesema hivi ni Shia. Anasema kama sarraha bihi alkitab alaziz, kama ambavyo Qur'ani imeweka wazi jambo hilo. Ukitaka kuoa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ukihofia wewe huwezi kufanya uadilifu, oa mwanamke mmoja. Kinyume na hivyo, anasema hakuna sharti lingine lolote. Huyu ni Shia.
Sasa labda aje Idarusi atuambie hawa mashia wote tuliowataja hapa wamekosea, waliopatia ni mashia hawa wanasema hivi. Atuorodheshe na vitabu ili tuangalie madhehebu ya kishia kwanza, asitoke hapo kwenye madhehebu ya kishia kwanza. Inafaa kuongeza mke au haifai kuongeza mke? Na kama inafaa kuongeza mke, sharti la kwamba mpaka mtu awe na mayatima wamshinde kuwalea ndo aongeze mke, hili sharti liko vipi kwenye vitabu vya mashia? Maanake mpaka sasa hivi tumelisikia kwenye kinywa cha Idarusi peke yake. Natumai hapa itakuwa hii masala imeeleweka vizuri sana katika fatawa za mashia. Jambo la mwisho ambalo nataka mashia walizingatie na shekhe wao aje atupe jawabu. Imepokewa katika vitabu vya kishia pia hii habari imejaa kwamba Ali bin Abi Talib alitaka kuongeza mke. Fatima akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulalamika kwamba mume wangu, mvuli wangu hutaka kuongeza mke. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Ali bin Abi Talib akamwambia, usiniudhi, usimwongezee mke mtoto wangu. Hivyo ndivyo alivyomwambia. Sasa tutaka sisi mashia wamwambie shekhe wao awaletee riwaya sahihi kwenye vitabu vyao, riwaya inayosema sababu iliyopelekea Ali bin Abi Talib atake kuongeza mke wakati Fatima ako naye, sababu ni kuwa alikuwa na mayatima anawalea, na walikuwa ni wangapi? Mayatima hao wakataka kumshinda. Kwa hiyo ili apate msaada aovoe mke mwingine. Kwa hivyo alipotaka kuovoa kwa sababu hiyo, Fatima ndo akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia nani, Ali, usiniudhi kwa binti yangu. Hii hoja mashia wamwambie shekhe wao, bwana ni kweli Ali alitaka kuongeza mke, Mtume akamkataza? Ajibu kwanza hapo, ni kweli au sio kweli? Ikiwa ni kweli na vitabu vya mashia viko vimeandika, wamuulize swali la pili, alitaka kuongeza kwa ile sababu ulioitaja wewe, alikuwa na mayatima anawalea wakamshinda, ndio akataka kuongeza, au ilikuwa ni vipi? Walete majawabu kwa maelezo, sio mambo ya kubahatisha. Sisi tunasema hapa, tujagusa kitabu chetu cha Kiwahabi, inaruhusiwa mtu kuongeza mke zaidi ya mmoja kwa sharti awafanyie uadilifu wanawake wale na aweze kuwatimizia haja zao za lazima ambazo watazihitajia wanawake wale, ikiwemo pahala pa kulala, masala ya mavazi na chakula kwa kiasi cha haja. Haya ni mambo ya lazima mwanamke kuyapata kutoka mume wake. Basi akiweza hivyo mtu, basi anaruhusiwa, nenda kaoe kama utafanya uadilifu. Hakuna sharti la kwamba mpaka uwe na mayatima unawalea wakushinde na hivi na hivi, hili jambo hakuna. Kama liko atakuja Sayyid Darus atatuletea hapa insha Allahu taala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.